Au sina Chino?
Na watu nyao. Papi wana ma. Ah, mimi daddy.
Gigi, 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 Gigi.
Ah, niache. Alafu umenikaa sana ukome.
Gigi, unajua kwamba moja kati ya wasanii ambao pia sasa hivi wanaongoza kutembea na gang kubwa ni Chino Wanaman.
Ana hela, ana hela, ana hela, ana hela, ana hela, amevuka sana.
Bwana kavuka eh?
Sana kijana wangu kavuka sana, dada yake nimesema.
Eh.
Alafu naomba tusiongee sana, tuna ngoma kubwa sana.
Bwana bwana.
Yeah, tuna nyimbo kubwa sana usiku wa leo.
Em shoot kwanza gang ya Chino, shoot gang. Uzungusha.
Hebu nenda kina Chino kwanza, nenda Chino kwanza, nenda Chino.
Wote matajiri hao. Hao wote matajiri hao.
Wewe matajiri hapo wanaongoza kwa mboga, kusumbuliwa DM, hawalali bila mboga kali. Wake zao wana kazi tu kusema nyinyi mtatuua.
Ah.
Na bahati nzuri hawajui Kiswahili.
Eh.
Ah, basi.
Wanaosumbua, wanaosumbua
Kiingereza vingi.
Eh?
wote wajui Kiswahili.
Washabiki zetu wengi hawajui Kiswahili, wanaongea English, so I'm happy.
Eh. Eh.
Japokuwa wapo ambao wanaojua Kiswahili.
Inshallah, lakini Chino unyama.
Shwari kabisa. Unyama bro.
Kwanza unajisikiaje kuwa moja kati ya wasanii ambao pia wamekuwepo kwenye EP ya dada yako Gigi? Najua ni wewe Gigi umeanza kumsikia muda mrefu, sio?
Yes.
Kipindi kile anashirikishwa na Marioo na Mpapapa, lakini pia final leo umeshirikishwa pia.
Yes.
Unajisikiaje kwanza?
Ni hatua na ni furaha, nadhani watu tunajua my sister Gigi ana nyota kali sana. Unakuta long time atoe nyimbo, japokuwa watu wengine wamemjua kupitia mziki, lakini unaona bado anaendesha maisha yake na bado akifanya chochote kinakuwa kina trend mitandaoni na watu wote wanamjua. So ni mtu ambaye yuko na nyota kubwa, yuko na bahati kubwa pia kwa watu, au sio? Watu wanampenda. So sisi pia ni mimi pia ni mmoja wapo wa mtu ambaye nilishawahi kufanya naye kazi long time nyuma. Ni sister ambaye ana upendo, ana love, na leo hii kaweza ku appreciate nafasi yangu, position yangu na kuniomba tufanye ngoma moja, na tumefanya ngoma na ni kali. So I'm happy my brother. I swear I'm happy.
Okay, sawa, ni mimi ni moja kati ya watu ambao pia niliwahi kuisikiaga hiyo ngoma, ni ya muda mrefu kidogo, na nilikuwa na kiu sana nisikie hii ngoma itoke.
Yes.
Nilikuwa nakuuliza hata bana, ile ngoma pia na Gigi inatoka lini?
Yeah.
Hivi ulikuwa unapata mizuka sema da bana dadangu Gigi ngosi aiachie hii piano.
Yeah, kweli. Amezuka alikuwa anaipata, lakini si unamjua.
Eh.
Yeye ndo anaijua kila kitu kwa sababu nyimbo ilikuwa kwake, mimi kanishirikisha. So sikuwa na mengi sana ya kuweza kutaka kupanga kati yeye ndo mhusika. So lakini sio mbaya, right now time is good time. Ngoma inatoka.
2023 Chino una collab nyingi, sijui unahesabu
Zinafika 100. Bwana, wauni hao ndio matajiri.
Na sio unaenda kama Juma Nature.
Hapo hao kama kawaida. Mtoto mwenyewe huyu hapa.
Collab 500. Huyu hapa.
Kati ya mimi na Dogo Papi unamtaka nani?
Huyu hapa. Chino, kwanza una collab ngapi mpaka sasa hivi?
Ah, basi sikumbuki. Nyingi zinafika sio
Guy,
Zinafika ngapi?
30, 30 na hizi zinafika.
Chino ukimaliza interview kuna bodyguard anakusubiri, eh?
Ah, my sister.
Una collab ngapi umesema?
30 sio zinafika, sio hazifiki, sikumbuki vizuri ila ni nyingi.
hizo za mwaka huu.
Yeah,
Zingine zimeshatoka na zingine hazijatoka, si ndio?
zinatoka, yeah.
Okay.
Sahihi kabisa. Collab yako pia na Sami inafanya vizuri sana, hongera kwa hilo.
Asante.
Michano kwenye piano inaondoka, mistari, flows, verse kali na trending sasa hivi linatembea, alafu ringi wala nini Chino.
Yes. Yes.
Kwa nini hivi?
Unajua sisi tumeumbwa kushukuru muda wote, au sio bwana? Na kila tunachokifanya tunaamini ni baraka za Mungu. Sawa, talent inakuwepo, lakini Mungu pia naye ni muhimu sana katika maisha yetu kwa kutupa uhai, kuendelea kutupa samani, kusafisha nyota zetu kuzionekana. Unajua si rahisi watu mwe mnashaini kwa sisi hasa madensa. Unajua ni watu ambao, unajua madensa wengi walishafika hatua fulani, lakini hawakuvuka zaidi ambapo sisi tumeweza kusubutu, au sio? So hizo ni baraka za Mungu zaidi na sio rahisi, kwa sababu kila mtu anajua muziki ulivyokuwa mgumu, wanajua mtu anavyotaka tu kuinvest pale anapokuwa anataka kumtoa tu msanii wake. Lakini sisi imekuwa bless, tumeweza
Kuna nini kwani?
sio rahisi. Huyo mjinga
Kala suti.
kazi lazima mmoja hapo waandishi wa habari.
Yes.
Kwa hiyo ni baraka tu za Mwenyezi Mungu. Vingine vyote tumeona havina thamani. Sisi tulikuwa tunalilia tufanikiwe, tulikuwa tunalilia tuishi vizuri. Right now tunaishi vizuri, tumefanikiwa. Sasa malingo au kudharau watu inahusiana na nini? Tunaona kwetu sio kitu muhimu, na ndio maana unaona bado tunaendelea kuheshimu watu.
Chino, Tunaweza tukasema sasa hivi umejipata, si ndio?
Yes.
Na vibunda vinasoma sasa hivi, si ndio?
Yeah, vibunda vinasoma, yes.
Chino, unatuahidi nini mbele ya washikaji zako? Tunaonaga kuna cruise nyingi sana huwa zinakuwa zinaanzishwa, mnakuwa close washikaji, lakini pia mwisho wa siku kuna ile swala la maokoto yanakuja kusababishaga watu wanazinguana au maswala ya watoto wa kike, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Hawa ni washikaji zako, najua umeanza nao muda mrefu, unatuahidi nini? Kwa sababu sometimes vitu hivi tunavitunza, asije kutokea siku ya usiku, mwisho wa siku bana tunaambiwa bana Posha alizinguaga, alichukua demu wa Chino, mabifu na nini.
Yes. Yeah. Najua hata hivyo mmeniuliza swali kutokana na mambo ambayo yanaendelea, lakini sisi sio watu sisi sio watu ambao tuna ulimbukeni wa hivyo vitu.
Yeah.
Na mara nyingi hata hizo crew unazozisemea hazijafikia hatua yetu. Mimi sasa hivi na magari sio manne, Posha na gari, huyu ana bonge moja la bonge la hekalu, sio unanielewa sijui. Wote tayari tuna vitu ambavyo vingeweza kutufanya kutugombanisha. Unajua crew nyingi hazijafikia hata hatua, zilikuwa hazijafikia hata hatua ya magari. Kwa wamegombana kisa gari, wameenda kununua gari moja, imetokea mmoja kala hela, wamegombana. Kwa hiyo sisi tushavuka huko kabisa, tuko mbali zaidi, tuko na mafanikio makubwa, au sio? Kila mtu tayari kashafanya vitu muhimu vya maisha yake, na bado tunaendelea kupambana na kuendelea kusaidia na vijana wengine pia kukamilisha vitu vya maisha yao. So mara nyingi kinachogombanisha inakuwaga ni faragha na the way ambavyo kila mtu ana move vipi. Ukitaka wewe kuvuka hatua 5, wenzio wako na hatua moja nyuma, hiyo itakuwa hatua hiyo, lazima matatizo yatatokea. Au vuke hatua 6, wengine hawana hata hatua moja, hiyo itakuwa hatua. Lakini kama wewe unavuka hata 5, wenzio wako kwenye 3, kwenye 4 au kwenye ngapi hapa wanacheza, hizi zinakuwa sio tatizo kwao.
Okay, Chino, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia sasa hivi naambiwa kwamba unafanya shows nyingi sana weekend, Jumamosi moja unaweza kuwa na show hata 4.
Yes. Yeah. Yes, yeah.
Kwenye kila show hem, tuambie kiroho safi. Kwanza una maintain vipi siku moja kufanya show 4, lakini pia unalipwa kiasi gani kwenye kila show? Maana kufanya show siku moja show 4 sio swala dogo. Hakuna msanii kibongo bongo anaweza kafanya kitu kama hiki.
Yeah, unajua sisi tunaenda kama South. Na kutokana na tulivyojitengeneza na jinsi ambavyo tuna balance energy yetu. Unanielewa sijui? Na kingine, na tunarudia tena pale pale, Mwenyezi Mungu akishaamua hakuna chochote kinachoweza kushindikana, kinashindikana mbele. Watu wengi wanakuwa wanaongea shit, jamaa wanafanya show milioni 1 wale. Mimi nafikiri nisilijibu mimi. Siku tafuteni moja ya show ambapo naenda kufanya. Nyinyi wenyewe kwa ukubwa wenu, mimi hata nauli nitawapa au kila kitu mimi nitagharamia. Muwai pale, mumtafute muhusika, mwambie bwana hawa jamaa umewalipa shilingi ngapi? Ushanielewa sijui? Ndio mtapata jibu halisi. Kwa sababu mimi naweza nikaongea nikafanya nini tukaonekana kama tunabwabwaja waongo. Lakini sisi siku kidogo tuna show hata 2 ndani ya weekend. Sisi tutagharamia kila kitu. Muwai, mumtafute muhusika wa hiyo show, muanze kumuhoji na muulizeni kalipa shilingi ngapi. Hapo ili muweze kupata jibu zuri, na watu ndo watakao watajua, kwa nini hawa madogo wanafanya show siku 3 siku 4 na kwa nini wanaendelea, watajua hapo.
Sasa Chino, tunajifunza kutokana na makosa pia.
Yeah.
Wasanii wenzako wamefungiwa na BASATA baada ya kazi yao ile ilivyotoka, mambo yakawa sivyo, wamefungiwa.
Yeah.
Chino, wewe kwa upande wako tu ili swala wewe umeliona?
Nimeliona na tumejisikia vibaya akiwa kama wadogo zao au kama moja ya familia yao. Unajua brother Ozu si ni brother yetu Billnass, pia mimi nina ngoma naye kabisa, na ngoma yangu inayofuata niko naye. Au sio brother Mbosso? Hawa ni familia zetu, au sio? Ni mabrother zetu na ni familia moja. So unapoona wenzao umetokea matatizo kama haya, kiuhalisia unajifunza, lakini pia ina touch, au sio bwana? Kwa sababu hao wote ni watu ambao pia wana familia zao, wana watu wanawategemea. So kutokana na hili pia italeta matatizo. Kuna hali fulani ya huzuni lazima ihusike kifamilia. So tumejisikia vibaya, lakini pia tumejifunza, na nadhani sisi huko tunaweza tusinase kutokana na design ya muziki wetu. Si muziki wetu ni wa kucheza, kuimbia vitu vingine, sio wa mapenzi, sio ufundi wa mablaza ambao wanaoimba wao. Sisi hatuwezi, sisi tuna design yetu fulani ya muziki. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza tukakutana na Hilo na hilo tatizo.
Sawa, kabla tujaingia ndani tupigie ile unawataja washikaji zako wakina Posh na lile la mwisho mwisho lile unanipigia chini. Oh, na
Napiga achino wana man, poshi wana man, boy wana man, papi wana man.
Asa.
Hello.
Ewe.
Anyoli, nyoli.
Aina noma sio.
Wewe.
Asante sana.